Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na jibu la Diamond, na tunaweza tukasema kwamba huenda hii ndio ilikuwa sababu nyingine ya Majizo kuweza kufuta Ile posti yake ambayo aliweza kuiposti kwamba redio yake ya EFM ndio inayosikilizwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani.
Posti yake. Pamoja na Pwani.
Sasa hiyo taarifa kidogo ilileta mkanganyo, ndio maana mwanzo tumetoka kukuambia kila kitu, nadhani hatuna tena haja ya kurudia.
Kweli.
Kwa kama tukisha kuambia kitu maana yake tukirudia rudia tena maneno itaonekana hamna kazi ya kufanya.
Hamna cha kuongea.
Kwa hiyo sasa Diamond moja kwa moja yeye pia baada ya kuona kwamba bosi mwenzake ambaye ni Majizo ameweza kutoa takwimu ambayo haina watu ambao wamefanya utafiti, yani Wakina nani, kampuni gani ambayo imeleta huo utafiti.
Wakina nani? Kwamba
Sasa yeye kitu ambacho amekifanya amekuja na nanili yake, amekuja na utafiti wake, ameweka watu ambao wamefanya utafiti, ameweka ni tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, mwezi gani mpaka mwezi gani.
moja kwa moja
Yani Mondi alichokifanya ni kwamba ameangalia udhaifu wa yule jamaa.
Ameenda mbali zaidi. Akaenda mpaka watazamaji, wasikilizaji walikuwa ni wangapi?
Wasikilizaji walikuwa ni wangapi? Mwaka gani?
Okay.
Mwezi gani? Tarehe ngapi?
Kwa maana yake, hii biashara ndugu yangu ni hatari sana.
Hii biashara ni hatari.
Kwa si ni mashindano kila kona.
Ni mashindano.
Kwa hiyo ukiona umeweka hivi, sasa kama kwenye mambo ya redio na yenyewe ushindani, kwenye muziki ushindani. Kijana watakupasua.
Alafu Diamond, wacha tukusomee tu aka ujumbe kafupi tu kwa huku mwishoni mwishoni, atukusomee yote. Alafu akaja akamwambia yani Romy Jons huyu sasa hivi ndo anayekuwa anatumika kusingizia.
Kusingizia kwamba
Yani kama Harmonize akitoa wimbo mbaya, Diamond anaweza akaja sasa hivi akamwambia, yani ndo kitu ambacho kanatembea sasa hivi.
Romy Jons ndio
Romy Jones, wewe wimbo gani huo ndio umetoa? Kwa sasa hapa hivi Majizo naye baada ya kutoa taarifa ambazo watu wengi wamesema ni za uongo, Diamond naye amekuja kusemaje? Alafu wewe Romy Jons, hebu acha kudanganya watu na ripoti zako za kujitengenezea. Yani Romy Jones?
Kwa maana yake Kwa maana yake Romy Jons.
Romy Jones.
Kwa, na Majizo na analengwa hapo.
Majizo hapa ndo analengwa kwamba wewe Romy Jones wewe, hebu acha kudanganya watu na ripoti zako za kujitengenezea.
Na ripoti zako Kujitengenezea.
Maana yake ni kwamba yani ile ni jibu Anapigwa dongo.
anapigwa dongo.
Sasa Wacha tukusomee kitu ambacho amekileta huyu mwamba ambaye ni Diamond.
Majizo. Okay.
Yeye ameleta top 10 station in Dar es Salaam. Top 10 station in Dar es Salaam.
Zinazofanya vizuri.
Zinazofanya vizuri. Yani redio ambazo zinafanya, redio na TV zinazofanya vizuri au station zote za TV na redio ambazo zinafanya vizuri. Ameweka hapo utafiti huu ulifanywa kuanzia Oktoba 26.
Okay.
Oktoba 26 mpaka Novemba 1.
Moja.
Yaani jamaa anaenda kwa nani kabisa.
Sawa, sawa. Kama aingie deep.
Alafu waliofanya utafiti wanaitwa Geopoll.
Sawa sawa.
Yaani ameingia deep. Sasa wewe Majizo unatuletea taarifa mwaka gani?
Lini?
Lini?
Uliongoza.
Kwa sababu vinabadilika badilika.
Ya mambo yanabadilika.
Ukipiga mwezi huu kaongoza, mwezi ujao mwingine redio nyingine itapigwa chini.
chini. Okay.
Yaani kama vile unavyoona mtandao unabadilika badilika.
Kweli kweli.
Sasa hapo unaambiwa kwamba Wasafi FM ndo redio ambayo inafanya vizuri sana. Ndo ya kwanza Wasafi FM, alafu inafuatiwa na Clouds. Clouds yani inazidi kidogo, yani kwa chini Kidogo sana.
Kwa jina kidogo sana.
Alafu inayofuata ni TBC Taifa Radio. Yenyewe ni kidogo sana.
Sawa sawa.
Yeah? Alafu inayofuata namba 4 ndo EFM.
Kwa ya Majizo.
Amepigwa chini.
Kwa Majizo yupo namba 4, lakini pale kwa zake ni ya kwanza.
Ambapo kule kwenye TBC ilikuwa ni 0.001.
Kawapiga mbali sana. Kawazidi mbali sana. Lakini hapa TBC kamkalisha na EFM. Kwa Majizo Romy Jons huyu maanake yeye ameleta takwimu za kujitengenezea.
Alafu inayofuata ni Radio 1, inayofuata ni East African Radio, inayofuata ni Radio Free, inayofuata Times FM, inayofuata ni Abood FM, inayofuata ni Uhuru FM. Kwa hiyo hapo hizi ni top 10, ambapo namba 10 ni Uhuru, namba 9 Abood, namba 8 ni Times, namba 7 ni Radio Free, namba 6 ni East African Radio, namba 5 ni Radio 1, namba 4 Ni EFM.
EFM. Ya Majizo.
Namba 3 ni TBC, namba 2 ni Clouds.
Namba moja ni ya Diamond Usafini.
Namba moja Usafini. Kwa maana yake hapo sasa mambo ni hatari.
Alafu Diamond akaja akaandika kwamba ripoti kutoka Geopol. Asante kwa kuendelea kuifanya Wasafi FM kuwa redio nambari 1 Dar es Salaam na Pwani. Alafu wewe Romy Jons, hebu acha kudanganya watu na ripoti zako za kujitengenezea.
Ni hatari sana. Romy Jons huyo.
Bila kuogopa mtu.
Yani ameamua kumchana.
Kwamba wewe Romy Jons, acha.
Acha kutuletea ripoti zako za kuleta ripoti za kujitengenezea na kudanganya watu.
Acha kabisa. Hiyo sasa hivi ni mashindano makubwa
sana kila sehemu. Sasa Diamond atamtoa nyongo. Kama anataka kushindana hadi kwenye media, anashindana kwenye muziki, anashindana siku kwenye biashara, utakufa kijana. Fanya kazi.
Alafu yeye anataka kuwa namba moja kila sehemu.
Kila sehemu.
Hatari.
Diamond naona sivyo
Na hiyo ndo spirit ambayo kila mmoja akiwa nayo tutaendelea sana.
Ya katika maisha. Kwa maana yake wewe usione kwa nini mfanye kanizidi. Naye pambano mzidi.
Pambano mzidi.
Kwa maana yake utajikuta unapata pesa hata kama usipomfikia unapata pesa nyingi. Kiasi kwamba sema da haina haja ya kushindana mimi, acha mimi niwe kwenye nafasi yangu. Yaani endelea ku yaani unajikuta umefanya kazi mpaka umemfikia level fulani.
Nakubali.
Yaani pesa yako inakuwa kama vile namba ya simu namba 10. Unakwenda kwenye akaunti yako kufungua vile namba 10 pale. Unajua ni kiasi gani hicho? D nyingi, T za kutosha. Umeona?
Namba 10.
Namba 10. Hatari sana.
Yaani inaanzia hata moja alafu zile zote tisa zote.
Zinafuata 0 0 0 0 0 0 0. Kwa maana kunakuwa na pesa mingi sana. Kama T kabisa, kama ni B T.
T.
T. Hatari, pesa nyingi sana.
Hivi baada ya T inafuata nini? Baada ya trillion.
Trillion. Nafuata trillion. Natakiwa ufanye ndio hivyo.
Sasa baada ya Diamond kuandika hivi bwana, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana ambazo wameweza kudondosha. Comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana ambazo wameweza kuzungumza. Wa kwanza kabisa hapa ni Baba Levo, yeye amekuja na kuandika kwamba moto.
Diwani wetu huyu ambaye sasa hivi kapigwa chini.
Hivi sasa Ameshatemwa?
Akapigwa chini ndugu yangu. Sasa unajua sasa hivi Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hamna tena udiwani pale.
Ni hatari.
Aise. Hapa naona mwingine hapa ni Zuchu amesema no one.
Hakuna. Kwa Zuchu naye ni shabiki wa Wasafi.
Acha.
Kwa sababu ni mwanachama wa Wasafi.
Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Utateo na upite mle mle.
Huyu hapa anasema kwamba achana na kizungu Zuchu, uelewi kabisa. Endelea tu kuimba na kukopi na kupaste. Jamani, sawa wapi?
Kwamba jui kizungu.
Eti hajui kizungu, uelewi kabisa.
Aendelee kuimba.
Kuna saa kwamba my favorite girl. Kuna saa kwamba Paul I say. Kuna saa kwamba we naye utadhani umerogwa. Wanamtukana huyu ambaye amemwambia kwamba achana na kizungu uelewi kabisa. Kuna huyu hapa Liliomi, yeye amekuja kwamba na kusema kwamba we run this town. Baada ya pale hapa naona watu wanamuita Tambwe. Mmefufuka leo. Kuna saa kwamba kaka kizungu hatuelewi au nawapiga dongo majirani.
Kwa hiyo hajaelewa alichokiandika.
Juma Lokole huyu hapa anasema kwamba nimezalilika mimi jamani, mawingu wakatupwa ukoo, masikini ila ni wa, ila ni, ila Ila wakatili.
Wakatili.
Wana Marekani, na Marekani Juma Lokole naye bwana.
Mawingu sio
Sasa kwamba nimezalilika mimi jamani, mawingu wakatupwa huko, maskini ila ni wakatili, ila wakatili, maskini ila wakatili.
Mawingu wakatupwa huko. Maskini ila ni wakatili.
Okay.
Anapondea
Ana maana kwamba kumbe anawapondea crowds.
Crowds, yeah. Wametupwa huko.
Wametupwa huko. Alafu akasema maskini ila wakatili.
Juma Lokole.
Kwa maana yake kwamba yeye anaweza kuzungumzia tena crowds. Atapigwa.
Ndio, mwache.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.